Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa kimila na desturi mkoa wa Morogoro Bwana Ramadhani Gale wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani hapa, huku akimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaamini na kuwaheshimu machifu waliopo hapa nchini, lakini pia kwa kuitangaza Tanzania kupitia sekta ya utalii.
Hivi sasa tuko kwenye harakati ya kuandaa tamasha la michezo kuhakikisha kwamba kuelezea kuhusu utalii wetu na vitu asilia vilivyopo katika milima yetu ya Uluguru, ukichukulia huu mlima uliokuwa mbele yetu, lakini kuna milima mingine na mambo mengi ambayo yapo katika mkoa huu wa Morogoro, ukichukulia kama vile Mikumi, na ukienda kama Kisaki pale, zamani ilikuwa inaitwa Matambwe, ambaye sasa hivi inaitwa Nyerere.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maendeleo na ujuzi na viwanda Tanzania Bwana David Msuya amesema tukio ambalo amelifanya Rais Samia Suluhu Hassan la kutangaza utalii wa Tanzania itasaidia kuondoa baadhi ya changamoto mbalimbali zilizopo kwenye sekta ya utalii hapa nchini.
Naamini tutafanikiwa kwa mawazo ya mama, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kama tutakuwa na matamasha hayo ya utalii kila mkoa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko nyuma, tunategemea mpaka yaundwe tu na baadhi ya ngazi ya taifa. Kwa hiyo lakini pia kuna urasimu upungue kwenye idara husika kwenye sekta za utalii. Pia viongozi wa mila wana nafasi wao kujitokeza na kuunga mkono juhudi zile ambazo serikali zinafanya hadharani, kwa sababu mapato yanayopatikana kutokana na utalii na shughuli za kimila yanasaidia nchi yetu, tunasaidia kuleta pesa hospitalini, tunapata pesa kwenye elimu, tunapata pesa za barabara kwa ajili ya kujenga mabarabara yetu au madaraja.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa jijini Mwanza hapo jana alisimikwa kuwa chifu wa machifu na kupewa jina la Chifu Hangaya, ambapo amesema kuwa ataendelea kulilinda taifa la Tanzania huku akiwaomba machifu kushirikiana na serikali ili kutunza amani na ulinzi hapa nchini. Cleophas EATV, Morogoro.